Nimeenda kwa waganga wengi karibu 10 na kitu.
Kwa hivyo unaweza ushuhudia waganga wasaidii.
Hawasaidii kitu.
Yesu anasaidia.
Yesu anasaidia.
Na ulikuja hapa lini by the way? Kwa hii church?
Hii church niko na kama miaka 2 hivyo.
Na ulipokuja ulikuwa na shida gani na sasa uko aje?
Nilikuwa nasumbuliwa na wachawi sana, mambo ya biashara. Na nikienda, tuseme nikienda sasa kama nimeenda nimetibiwa, nikikaa wiki 2 ama 3 ama miezi 2.
Yes.
Ile kazi inarudi chini tena, ninarudi ama ninatafuta mahali pengine.
Okay, na vile ulikuja hapa sasa?
Sasa vile nilikuja hapa, hata hao walikuwa wananisumbua siwaonangi, sijui wako wapi.
Hao wachawi walikuwa wanakusumbua kwa biashara, tangu kuja hapa waoni.
Hao Siwaoni, hata walienda chini wengine, yani biashara zao zilirudi chini kabisa.
Na yako?
Yangu iko afadhali. Saa zingine inakuanga mzuri, saa zingine kidogo kidogo tu ni ile kurudi chini kidogo kidogo.
Yeah. Lakini ukiangalia tofauti ya Yesu na waganga, unaweza waambia wa dunia namna gani?
Naweza sema kwa Yesu kuko na uponyesho.
Na sasa wale mlikuwa mnaona na wao kwa waganga waliona umebadilika.
Wameona nimebadilika, hata naona wanashangaanga, wanaulizanga ni kama yani naendanga wapi.
Unajua mwingine nilimwombea akaenda kuambiwa na mwingine. Inaonekana siku hizi umeendelea, umepata mganga mkali.
Hata walikuwa wamesema siku ingine kuko na mganga wangu mmoja alikufa. Wengine walikuwa wananiambia hadharani, si mmoja wako amekufa. Si sasa uambie mtu fulani akutafutie mwingine.
Aya.
Kulikuwa kukali.
Kwa hivyo wewe ulikuwa customer.
Nilikuwa customer yenyewe.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya hiyo testimony hiyo mwanaume.